Tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za NTV Wikendi. Waziri wa Madini na Uchumi Maji Ali Hassan Joho ameisifu kaunti ya Kilifi kwa kuangazia uwekezaji katika kongamano la kimataifa la kaunti lililotamatika hii leo.
Mtazamaji, Joho alihimiza kaunti zingine ziige mfano huo wa Kilifi kama njia ya kuinua taifa kwa ujumla. Mwanahabari wetu Kevin Mutai yuko kaunti ya Kilifi kufanya nini?
Kusubiri tu kikosi kizima cha NMG ili kupigia tathmini ya kongamano hilo.
Kevin, kwako.
Naam, shukran sana Lofty na Frida. Kwa hakika mtazamaji, kikosi cha NTV kimewasili katika kaunti ya Kilifi. Tutazama vitongojini, vijijini na hata mjini ili kuweza kusema na wakazi pamoja na viongozi wao, mtazamaji, kuweza kukufahamisha ni yepi ambayo amekuwa akiendelea katika kaunti hii, hasa kuhusu sekta ambazo zinaendelea kukuza uchumi wa kaunti hii ikiwemo kilimo, mtazamaji, kilimo, utalii na hata uchumi wa bahari. Kwa hakika mtazamaji, pia tuweza kukufahamisha uketo wa kongamano la kimataifa kuhusu uwekezaji ambalo limekamilika leo, gavana wa kaunti hii Gideon Mung'aro akiweza kudokezea kwamba tayari baadhi ya wawekezaji waliweza kuhudhuria kongamano hilo wameweza kutia saini mikataba ya makubaliano ambayo huenda mtazamaji ikaweza kuboresha sio tu uchumi wa kaunti hii bali pia maisha ya wakazi. Na hiyo ndio shajara ya ziara yetu ama ujio wetu wa kaunti hii ya Kilifi. Lakini kwa sasa mtazamaji, nampisha mwenzangu Hemed Abdalla aweze kukupa taarifa hii ambayo ameiandaa.
For Kilifi to reach its full potential, there must be close collaboration with the national government. Key investments in roads, rail, and port facilities not only improve accessibility, but also ensure that produce from Kilifi reaches both and international markets efficiently.
Akizungumza wakati alipofunga rasmi kongamano la kimataifa la uwekezaji kaunti ya Kilifi, amesema kuwa kongamano hilo limedhihirisha kuwa Kilifi ni kitovu kikuu cha uwekezaji kupitia madini.
Please join Captains of Industry.
Joho alisifu kaunti ya Kilifi kama kaunti bingwa inayostahili kuwa na muungano na serikali ya kitaifa ili kuimarisha kilimo, miundo msingi pamoja na machimbo ya madini.
Enterprise. A big hand from the crowd, tafadhali.
Mwenyeji gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro amesema kongamano hilo muhimu limefaulu na tayari kaunti imetia sahihi mikataba kadhaa wa kadhaa ya uwekezaji kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo ya maji, madini, kilimo na uwekezaji kidijitali.
I am thrilled to announce the signing of several strategic memorandums of understanding that will catalyze Kilifi's growth and prosperity.
It is a space where ideas have taken shape, partnerships have been forged, and the future of Kilifi has been envisioned. Together, we are setting the stage for transformative projects that will change economic trajectory of this county and create lasting opportunities for generations to come.
Maelfu ya wawekezaji waliofika Kilifi walikiri kuwa wameondoka na msukumo wa kurudi Kilifi kwa ajili ya ushirikiano wa kibiashara na maendeleo endelevu.
Our projects, as we envision them, will require a massive investment in terms of even the growth of the international airport in Malindi.
So it gives people opportunity to understand what Kilifi County can offer in terms of agriculture investment, tourism investment, sustainability project investment.
Kilele cha kongamano hili ni shindano la gofu litakalofanyika katika uga wa Vipingo Ridge, Kilifi. NTV itakupeperushia kila tukio. Hemed Abdallah, NTV.
Na mtazamaji, lako ni jicho na sikio letu ni kukujuza na kukutunza. Kutoka hapa Kilifi, wenzangu Karim Rajan na Magara Osiemo, tunakuregesha kwa mapacha Lofty na Frida.
Asante sana Kevin Mutai, ashafika nyumbani Kilifi tayari. Na pia vile vile tumepata